Kuna nguvu damuni mwako, kuna nguvu damuni mwako, kuna nguvu damuni mwako Yesu, damuni mwako.
Matatizo kwako kwa jina. Hey, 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 hey. Weka 10 namna hii. Weka 10 namna hii. Tunakwenda pamoja. Ameharibu maisha yetu. Ameharibu hapo. Adui ametega mtego, anatia baraka zako akuache mtupu. Shetani anatesa na mipango yako, anapigana na baadaye yako usifike malengo. Huyu mwovu mwana wa Ibilisi, wazi tangu mwanzo, leo atusumbua. Lengo lake apate wa kwenda nao, jehanamu ya moto asiende mwenyewe. Mpango wake ateke watu wengi, wale wanyonge rohoni wasijazwe imani. Karibu ndoa za watu wengi, ameacha machungu, leo hakuna amani. Kaingiza uongo kwa watu wengi, wasikupate Mungu ili wafie dhambini. Kavuruga mipango ya watu wengi, wasisonge mbele ili wabaki na mateso. Kaingiza roho za chuki kwa watu wengi, leo wanadamu wengi hatupendani. Oh, ninakuja leo, ninakuja. Hey! Hiyo mipango yake kwa jina la Yesu ninakayala, ninafuta leo hayo maneno yao, ninakata kamba za kuzimu zinaachia. Kuja, kuja, ninakuja, kuja. Pepo la kudharauliwa, pepo la magonjwa sugu, kuna uchawi juu yako. Kuja, kuja, kuja. Kuja. Leo. Sasa tumekwisha kumvunja, si mko tayari? Tunakwenda kumfanya nini? Tunakwenda kumkanyagia. Sawa sawa. Tumekwisha kumvunja. Tunakwenda kumkanyaga, si ndio? 1, 2, twende kanyaga. Hey. Shetani kanyaga, twende kanyaga, kanyaga, kanyaga. Hey. Mitego yao imeteguliwa. Kanyaga, kanyaga. Mwenye fitina nawe kanyaga, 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 kanyaga. Hey. Mipango yao imeshitukiwa. Twende kanyaga, kanyaga. Wanaokuombea ushindwe kanyaga, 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 washindwe wao, kanyaga. Hey. Washindwe wao, kanyaga. Hey. Kanyaga, kanyaga, kanyaga. Tunakwenda kumwambia hakuna mwingine tena, hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni, hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni. Oh, hakuna,
Hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni, hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni.
hey! Hey! Hakuna, hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni. Oh, hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni. Hey, hakuna,
Hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni, hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni.
ah! Oh, hakuna Yeye anatupenda, yeye anatuponya, yeye anatulinda. Hakuna,
Hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni.
oh, hakuna Yeah.
Peke yako Jehova unastahili kuabudiwa na kutukuzwa. Wakati jua linapokwenda kupunga, ninakumbuka maneno yako kwenye kitabu cha Musa cha kwanza kiitwacho Mwanzo, uliowatembelea Adamu na Hawa wakiwa kwenye bustani. Niombe Bwana ukatutembelee mahali hapa, wewe ambao umeweka upendo kwa mwanadamu, naomba ukatutembelee jioni ya leo na kukaribisha Bwana Yesu ukatembee, tembea kila mahali.
Na ukitembea kila mmoja atakuona, maana wewe ndiye unayestahili. Hatuna mwingine wa kumwinua, wa kumsifu, wa kumwabudu zaidi ya kwako wewe peke yako. Jioni ya leo tunakuja mbele zako Bwana, niombe kibali ukaseme nasi, niombe ukaseme na madhabahu yako, na madhabahu yako ikaseme na kila mmoja. Ninaomba kibali chako Jehova uliye hai, kunyamazisha kuzimu, kunyamaze kimya. Mitandao ya wachawi inyamaze kimya, waganga wakanyamaze kimya. Bwana Yesu, wewe peke yako ukaseme na kila mmoja na kila aliyopo mahali hapa na anayesikia sauti yako ameumbwa na wewe Mungu uliye hai. Ukaonekane Mungu ukisema na watoto wako, sema na kila mmoja mahali alipo kwa namna utakavyo wewe, maana mioyo yetu, Daudi alisema, tangu ujana mpaka uzee tunayawaza yaliyo mabaya machoni pako. Bwana Yesu, sema na watu wako. Naomba nikiamini, kila mwenye pumzi aseme amen. Piga makofi na vigelegele kwa ajili ya Yesu ni hai. Karibishe jirani yako, mwambie karibu kwenye viwanja jioni ya leo. Kasemaje? Tuwe na moyo wa upendo. Kasemaje? Tutasoma maneno ya Mungu kwenye kitabu cha Matendo sura ile ya 9. Matendo ya Mitume sura ya 9. Nitasoma maneno ya Mungu kuanzia fungu lile la 26. Matendo ya Mitume sura ya 9, nitasoma kuanzia fungu la 36, sura ya 26 36. Na mwanafunzi mmoja alikuwako Yafa, jina lake Tabitha, tafsiri yake Dorcas, yani paa. Mwanamke huyu alikuwa amejaa matendo mema na sadaka alizozitoa. Ikawa siku zile akaugua akafa. Hata walipokwisha kumwosha wakamweka orofani. Na kwa kuwa mji wa Lida ulikuwa karibu na Yafa, nao wanafunzi wamesikia ya kwamba Petro yuko huko, wakatuma watu wawili kwenda kumsihi na kusema, usikawie kuja kwetu. Petro akaondoka akafuatana nao. Alipofika wakampeleka juu gorofani. Wajane wote wakasimama karibu naye wakilia na kumwonyesha zile kanzu na nguo alizozishona Dorcas wakati ule alipokuwa pamoja nao. Kanisa la Mungu, Bwana asifiwe. Kanisa la Kristo, Bwana asifiwe. Watu wa Mungu, mahali ulipo, mahali ulipo, nataka nikuletee habari hii leo. Ujumbe ambao ninauleta una kichwa kinaosema matendo mema. Matendo mema. Tunajifunza habari ya matendo mema katika dunia hii. Nataka nizungumzie mambo mawili kidogo, ili watu wakujue. Uwe una uwezo wa kufanya jambo baya au jambo zuri, na watu wanaweza wakakuzungumzia na rekodi yako itakuwepo. Na ukitenda mambo mema imekuwa ni akiba kwako, na ukifanya mambo mabaya imekuwa ni akiba kwako. Lakini jioni ya leo tumesoma habari ya mwanamke mmoja ambaye jina lake aliitwa Tabitha. Mwanamke huyu Dorcas huyu Alikuwa na sifa moja, sifa ambaye alikuwa naye yeye alikuwa ni mjane. Kuwa ni mjane ni sifa, na akawa amejitunza katika ujane wake, na katika ujane alikuwa na matendo mema, alikuwa ni mtu mcha Mungu na alipenda sana ibada katika maisha yake. Pamoja na kupenda ibada, alikuwa ni mjasiriamali, alikuwa ni fundi mshonaji wa cherehani, akawa anajituma kama amejiajiri yeye mwenyewe kwa ajili ya maisha yake. Sasa siku moja yeye alikuwa kwenye ibada. Wakati yupo kwenye ibada, akashangaa kwenye ibada anaona watu wamepungua, akajiuliza kupata jibu. Aliporudi nyumbani akaamua kufunga na kuomba. Wakati amefunga na kuomba, Bwana ndipo akasema naye akamwambia, nenda kawatembelee wajane, nenda ukawatembelee yatima, na ndipo utajua kwa nini watu wamepungua kwenye nyumba ya ibada. Haleluya, haleluya. Hapana. Haleluya, haleluya. Kuna watu hawajajua kwa nini watu wanapungua katika nyumba ya ibada, lakini ashukuriwe Mungu. Angalia mwanamke huyu Tabitha, huyu Dorcas, mwanamke huyu akawa amefunguliwa, Bwana akamfungua akapata kuona, ili aone kwa nini watu wanapungua kwenye nyumba za ibada. Sasa alivyopata akaamua kuanza safari, akaenda kukutana na yatima. Alivyoenda kwa yatima, yatima walikuwa na maswali, wakamwambia tuangalie sisi, sisi ni wanawake kama wewe jinsi ulivyo, tumeshindwa kwenda kwenye nyumba ya ibada. Shida tulionayo ni shida ni hii hapa, tuna nguo na nguo moja, siwezi kwenda kwa nyumba ya ibada. Unajua sisi wanawake tunapaswa kujistiri, siwezi kwenda na nguo moja kwenye nyumba ya ibada. Oh, yeye akasema hapana jamani, twendeni. Wengine akasema angalia. Alipoinuka na angalia ile nguo ya mwanamke jinsi ilivyo imechakaa, ina viraka viraka. Nami ngoja nikwambie jioni ya leo, mwanaume anaweza akatembea na suruali na viraka, anaweza akatembea na shati na viraka. Nikwambie, Mungu akiwa upande wako, ukisoma kwenye Injili ya Yohana sura ile ya 14 kuna maneno haya. Yesu anasema na wanafunzi wake, wakati anawaambia, anasema ngoja nisianzie mbali, anasema yote mliyoyaona niliyofanya sio mimi niliyofanya, bali aliyefanya ni mtu mmoja, huyo anayesema Baba yangu ambaye yuko ndani yangu, na ndiye aliyefanya. Mimi na Baba yangu tu wamoja, nanyi mkikubali, mimi na Baba tunaingia ndani yenu, tutakaa ndani yenu, na sisi tukiwa ndani yenu, ombeni lolote mtakalo kwa jina langu, hakika mtatendewa. Haleluya! Yes. Ukimpata Yesu umepata vyote. Kama ni utajiri, uko tajiri udumuo unapatikana kwa Yesu ambaye hauna masharti. Ngoja nikwambie, siku moja nilikuwa natoka Songea, nikafika eneo moja pale Iringa, gari yetu ilikuwa imeharibika. Tulikuwa na gari ya private tunatoka kwenye mkutano Iringa huko Songea. Oh, tuna kijana mmoja namfahamu kwa simu yake, nikampigia akaniambia mko sehemu gani? Nikamweleza, akasema hapo ni pazuri. Akaniambia angalia kulia kwako kuna nyumba moja ina magari mengi. Nikamwambia ndio nimeiona. Anasema nenda kagonge, pamoja ni usiku, nenda kagonge pale, kamwelezeni mnapata spare tairi, oh, mtaendelea na safari yenu. Nikaenda kwa ujasiri, nikafika pale na gonga, wala mwenye nyumba hafungui. Ninarudi nyuma, kumbe mwenye nyumba, nyumba ina masharti, haruhusiwi kulala, analala kwenye magari mabovu chini. Haleluya! Mtu tajiri na magari mengi analala kwenye magari mabovu chini, mbu wanamng'ata, Analala chini, pesa anazo, analala chini, magari anayo, analala chini, majumba anayo, analala chini, heshima yake yote ni bure. Haleluya, haleluya. Sasa wakati narudi kwa nyumba yake, yeye anamwona anatoka uvunguni, nikajua ndiyo mlinzi. Nikamwambia samahani mlinzi, nisaidie, maana nina tatizo, nikutane na mwenye nyumba. Akaanza kucheka, naambia nisaidie, anacheka. Akasema shida yenu ni nini? Hakutaka kusema mimi ndio tajiri. Akasema shida yenu ni nini? Nikamwambia gari yetu imeharibika, oh, imepata pancha, ni usiku, tutaziba wapi? Tunaomba spare tairi. Akasema tairi lipo nitawapa. Sasa litarudije huku kwangu? Nikamwambia kuna kijana mmoja yuko Iringa mjini, yeye ni special pale kuuza magari, tutaenda kuchukua tairi kwake na hii hapa tutaiacha pale, yeye ataisafirisha. Akasema nani? Nikamtajia. Akasema hata gari yangu hii kaniletea yeye, kama huyo haina shida. Anaenda kuchukua tairi, anatupelekea, tunafunga, tunamaliza. Akasema mimi ndio tajiri. Haya, huyu tajiri wote ni wa kwangu. Hakika kichwani kwangu nikaenda nafanya hivi, nikia nikipita nikifikiria nafanya hivi. Haleluya! Sema pesa. Alivyopata pesa, Dorcas akakimbilia kwenye kusudi la Mungu. Wengine wakipata pesa wanaacha hata kusudi la Mungu. Ngoja nikukumbushe, nimeona wengi wakulima wakati wanapolima na mke wake wanaweka malengo yao, tukija kuvuna watoto wetu tuwanunulie sare ya shule, oh, tutengeneze kitanda, sijui tununue godoro. Wanaweka mipango yao. Subiri wakati wa mavuno, wakianza kuuza wanasahau, wanaweka foleni kwa busha ya nyama, wanaweka foleni kwenye vitu vizuri. Baadaye mazao yakiisha, na ndipo wanaanza kujuta, oh, chuma ulete zimeniibia. Kumbe hakuna za chuma ulete, ila ndani yako kuna roho ya umasikini. Oh, ni lazima roho ya umasikini ikiwa ndani yako, pesa haikai. Pesa inakaa mahali ambako pesa inakaa. Pesa ina akili. Ikikaa kwa mtu ambaye haitunzi pesa, pesa inakimbia, inaenda kwa yule anayetunza. Kama uamini, ngoja nikukumbushe maneno ya Mungu yanasema hivi: yule aliye nacho kidogo ananyang'anywa, yule aliye nacho kingi ndio huwa anaongezewa. Haleluya!
Yes.
Kama umenielewa, punga mkono namna hii.
Amen.
Ngoja nikukamata fimbo, kamata fimbo ya kupiga.
Oh, ninajua la
Nakwambia siku moja nikawa nahubiri habari hii. Ilikuwa ni siku ya mwisho namaliza mikutano, nikiwa mpakani mwa Tanga kwenye kile kijiji. Oh, wakati tunapiga, kumbe kuna watu walipigika. Asubuhi saa 10 mimi nikapanda magari nikaondoka, nikawa na mikutano mingine mpakani mwa Dodoma na Gairo. Wakati niko kwenye mkutano, ninasikia simu yangu inalia, nakuja kuangalia, naona mchungaji nilikotoka napiga, nikajua anataka kunisalimia. Ananiambia hapa nimeletwa kwenye ofisi ya serikali, mtu mmoja amesema, oh, jana umepasua matunguli yake, umepasua mapembe yake. Nikamwambia naomba mwenyekiti niongee naye. Mwenyekiti, wakati jana niko kwenye mkutano, wewe ulikuwepo? Akasema ndio nilikuwepo, uliniona nimetoka kwenda nyumba ya mtu. Akasema hujaondoka. Nikamwambia naomba hiyo kesi iende mahakamani nikaisemee mwenyewe. Haleluya! Yule mtu aliposikia hivyo akaamua kuondoka, kesi akaiacha na mchungaji akawa huru. Nami nataka nikwambie leo tunaenda kupiga kila agano lililofanyika limefanyika kwenye ardhi. Nataka nikwambie hii ardhi ina masikio, inasikia, na kila nitakachotamka ardhi inakwenda kutekeleza. Na kama uamini, ukitoka hapa kachungulie, iwe misukule kachungulie, iwe ni mapembe kachungulie, iwe matunguli kachungulie, ukiyakuta salama, si kama Mungu wangu aishivyo na mimi mtumishi wake. Haleluya! Acha nikwambie sasa, tunataka kwenda kupiga. Nisikilize jinsi tunavyopiga. Nitakwambia Wachawi wapige, hapo nitahesabu kwa jina la Yesu, nitahesabu nitakaposema 1, 2, 3, hapo unapiga tena ile ya 4. Unayopiga unapiga kwa jina la Yesu.
Ndio.
Naomba nielewe. Ninafanya hivi. Nikisema hivi, wanayeroga shule wapigwe kwa jina la Yesu, piga 1, 2, 3 kwa jina la Yesu.
3 kwa jina la Yesu.
Umenielewa?
Tayari.
Kama umenielewa, punga mkono namna hii. Punga mkono namna hii. Na usione huruma hata ikija sura ya mama yako piga.
Piga.
Hata ukiona sura ya mtoto wako piga.
Piga.
Haleluya. Ngoja nikwambie. Tuna miaka 4 mafunuo mapya yaliyotoka kuzimu ya wachawi. Wachawi wanafundisha watoto ambao familia zao sio wachawi. Sasa wewe ukashangaa mama anasema, "Oh, mume wangu sio mchawi, mimi mwenyewe sio mchawi." Wachawi wameona mafunuo mapya, wanafundisha familia ambazo sio za kichawi. Na ndivyo sasa wachawi walio wakubwa wenye vyeo ni wale ambao hawana waathiri, wale waliofundishwa ndio wenye vyeo. Kama hujui, hiyo ndio habari ya leo.
Asante.
Kama unajua mume wako anakutesa, jifanye kama unakwenda msalani, kapigie huko kwa msalani. Haleluya! Mahali ulipo tunaanza kupiga, tunaanza kupiga.
Kama mwanamke anamtesa,
Walio wanayeroga wanafunzi wetu shuleni wapigwe wasipigwe?
wapigwe.
Ninarudia, wapigwe wasipigwe? Kwa jina la Yesu. 1, 2, 3, kwa jina la Yesu.
Yesu.
Haleluya! Wanayeroga sekondari wapigwe wasipigwe?
Wapigwe.
Wanayeroga sekondari yetu wapigwe wasipigwe?
Wapigwe.
Kwa jina la Yesu. 2, 3, piga. 2, 3, kwa jina la Yesu. Haleluya! Wanayeroga shule yetu ya msingi wapigwe wasipigwe?
Wapigwe.
Wanayeroga shule wanaloga mpaka na walimu, wanashindwa walimu kufundisha. Walimu saa nyingine hata kuwapiga watoto wengine wanaogopa, maana akimpiga usiku anaenda kupigwa. Sasa leo hawa wachawi wanayepiga walimu wapigwe wasipigwe?
Wapigwe.
Kwa jina la Yesu piga. 1, 2, 3, kwa jina la Yesu.
3.
Haleluya! Hey! Ngoja nikwambie, kuna mama mmoja amenitumia message akasema, kwenye nyumba yangu sisi tuko watu 6, chakula tunachokula cha watu 10, sielewi wengine wanatoka wapi. Hao wanayekula vyakula vya watu kwenye majumba ya watu wapigwe wasipigwe?
Wapigwe.
Kwa jina la Yesu piga. 1, 2, 3, kwa jina la Yesu. Haleluya!
Amen.
Hey, wanaiba korosho za watu kwenye miti. Mtu anaona mti wake umezaa, wakati wa kuokota na shangaa anaokota kidogo. Hao wanaiba wapigwe wasipigwe?
Wapigwe.
Hey, ngoja nikuulize, wapigwe wasipigwe?
Wapigwe.
Kwa jina la Yesu piga. 1, 2, 3, Haleluya!
Kwa jina la Yesu.
Oh, jina la Yesu. Piga, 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 Wanayeroga piga, wachawi piga, waganga piga, chuma ulete piga, misukule piga, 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 magonjwa piga, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, Haleluya!
Piga. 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 Piga.
Kidonge cha Yesu, kidonge cha Yesu hatari sana.
Kidonge Yesu, kidonge cha Yesu ni hatari sana.
Hicho oh, kidonge, oh, kidonge cha Yesu, kidonge cha Yesu hatari sana.
Chi, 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 chi. Ah, ah, ah. Oh, kidonge cha Yesu, kidonge cha
Cha Yesu, hicho
Cha Yesu hatari sana.
Yesu ni hatari sana.
wachawi wakija, ehe, ehe, ehe,
Wanainama, wanainuka, wanakimbia, wanaona moto unawaka.
oh, waganga wakija, ehe, ehe, ehe,
Wanainama, wanainuka, wanakimbia, wanaona moto unawaka.
oh, magonjwa yakija,
Yanainama, yanainuka, yanakimbia, yanaona moto unawaka.
Mapembe yakija
Yanainama, yanainuka, yanakimbia, yanaona moto unawaka.
Haleluya! Sikiliza, simama mahali ulipo. Nataka niagize ardhi ukiwa umeshika na fimbo. Sikiliza ardhi, kwa mamlaka niliyonayo ambaye Mungu amenipa niamuru, ninakuamuru ardhi ya eneo hili, kila maagano ya uchawi na ya uganga yaliyofanyika kwako ardhi, ukameza mafanikio ya watu hawa, wamekuwa masikini, wengine kazi ya kulima kwenye mashamba ya watu, wengine wanauza kwenye maduka ya watu, wengine kupitia hao wenzao wameolewa, wamechukua nyota za wengine. Siku ya leo ardhi sikia, ninaachia moto kwenye ardhi, ardhi ikawe moto kwa jina la Yesu. Ardhi ikawe moto, ardhi ikawe moto, ukatoe kila matambiko, kila maagano ya uchawi, ya kushika mafanikio, ya kuharibu ndoa za watu, kuharibu afya za watu, kuharibu watoto wa watu, kwa jina la Yesu. Kila roho mbaya iliyoko kwa watu, wengine wamepandikiziwa maroho ya chuki, wengine ni fitina, kwa jina la Yesu. Kila vijicho vya fitina kupitia ardhi, oh, hakutakuwa na mafanikio yenu. Kuanzia leo tunafuta mikataba yenu kwa jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu. Kama Mungu wangu aishivyo, na ndivyo utaachilia hii ardhi. Ardhi ni moto, ardhi ni moto, mashamba ni moto, majumba ni moto, watu hawa ni moto. Kila wakienda wachawi wakutane na moto kwenye nyumba za watu, kwenye mashamba ya watu, kwa jina la Yesu. Njia panda ni moto, shuleni ni moto, sekondari ni moto, miti mikubwa ni moto.
Enyi uchawi, piga kelele! Enyi mapepo, piga kelele kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ritepo rap kokoria baba, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Moto unatembea, magonjwa yanaondoka, magonjwa yanaondoka, magonjwa yanaondoka, magonjwa yanaondoka, magonjwa yanaondoka kwenye maisha yako, yanaondoka, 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 yanaondoka.
Waganga wanakuachia, majini majini Piga
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
piga kelele, piga kelele majini, majini yanakuachia, nguvu za giza zinakuachia popote pale, na mapepo, kwa fundo,
kwa jina la Yesu, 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 pokea moto, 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 toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Uliyekamata hilo tumbo, achia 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 hilo tumbo, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Moto, moto, kwenye anga ni moto, kwenye anga ni moto, kwenye anga ni moto, kwa jina la Yesu hai, kwa jina la Yesu. Piga kelele majini, piga kelele, piga kelele, piga kelele, piga kelele, piga kelele, piga kelele, chomoka, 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 chomoka.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kila ufalme wa giza toka,
Kila walionyesha mkono juu yako, kila walionyesha mkono juu yako, kila walionyesha mkono juu yako kuyatesa maisha yako, leo pigwe leo hii. Wanaonitumia nikatae shule, napeleka moto nyumbani kwao kwa jina lipitalo majina yote, linisaidie liwaangushe maadui wote wanaotembea majira ya usiku nyumbani kwetu, kwa jina la Yesu wapigwe, wateketee kwa jina la Yesu. Wanaotufuatilia kwa jina la Yesu wapigwe. Natangaza mlipuko mpaka nyumbani. Baba Mungu, katika jina la Yesu tuko mbele zako tena, tunajiachilia kwako, tubariki sisi watoto na wazazi wetu. Wako wazazi wetu wamefungwa na nguvu za giza. Ee Bwana Yesu, naomba uwafungue, naomba uwafungue.
Kwa jina la Yesu, usiku wa leo tukalale salama, nguvu za giza zishindwe nyumbani kwetu kwa jina la Yesu, amen. Amen.
Kuna nguvu.